21. Sheria yake ni ya milele. Kwa hivyo namhusu aliyeishi zamani na anayeishi leo. Bwana anasema mimi sina kigeugeu. Kwa hivyo sheria yangu niliyoitoa ni sheria yangu. Mimi nimesema na itabaki. Na sheria hiyo kama nilivyosema jana ni mwongozo wa unaonyesha tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu haibadiliki. Na yeye kwa sababu alitumba kwa sura yake, ndio maana sheria yake inapelekana na sura yake. Ili pale tulipopotoka tunapata picha ya kwamba hiyo sura ya Mungu ikoje, ili na mimi kioo kile kinisaidie katika maisha yangu. Mungu anasema hivi kwa Israeli katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 5 mstari wa 29, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote. Moyo gani? Moyo wa kunicha na moyo wa kushika amri zangu siku zote. Laiti, Mungu anasema, natamani wangekuwa na moyo wa namna hii, kunitii maagizo yangu na kunitii sheria zangu, wapate kufanikiwa. Haleluya! Laiti wangekuwa nayo, wapate kufanikiwa. Mungu anakutakia mafanikio. Mungu hakutakii uzito wowote. Mungu anakutakia ulaini, ufurahie maisha at the best, katika ukamilifu wake. Uyaishi hayo maisha ili Bwana apewe sifa, lakini na wewe raha yako ibaki. Wao na watoto wao siku ngapi jamani? Milele na milele. Ndio shauku ya Mungu kwa ajili yako katika maisha yako. Wapendwa, unajua ukisafiri, wale tunaotoka milimani mnafahamu barabara ambazo hazina kinga, hizo kinga ni hatari sana. Alafu afadhali hii na lami, kuna zingine ni vumbi, mvua ikinyesha ni matope. Mimi nimeendesha barabara hizo. Wakati mwingine gari umeelekeza hivi, lakini likienda linaenda hivi, lakini unakwenda hivi kwa sababu ya utelezi na hakuna kinga hizo. Taratibu Mungu alizotupatia ni kuweka kinga tusiingie kwenye ajali katika maisha tunaposafiri. Kinga hizo usizibomoe, kinga hizo usizipuuze. Ni msaada mkubwa wa kukuhifadhi, kukulinda na kukutunza. Katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 23 mpaka 25, lakini aliye, nimekosea neno, sheria kamili iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Sio msikiaji tu au msikilizaji tu, lakini ni mtendaji, anasikia na kutenda, huyo ana heri. Sikiliza wapendwa, kumkubali Yesu ni kumtii. Si kusema Yesu Yesu nakupenda lakini unakwenda vyako. Kumkubali Yesu kweli kweli kwenye maisha ni kumtii Yesu Kristo. Kumkubali Yesu ni mwokozi wangu na unamkataa katika maagizo yake, huko ni kumkataa Yesu, ni kufanya unafiki. Na Yesu anasema mimi ni rafiki yako, nimefanya mengi, na ukimtii neema yake inakuokoa. Huokolewi kwa kutii, unaokolewa kwa neema, lakini neema inakufanya ya kwamba unamtii Mungu wako. Nikupe mfano mmoja. Ikiwa itatokea ya kwamba wewe ukakamatwa na ukapelekwa mahakamani kwa sababu ya kosa ulilofanya, tuseme umeua, halafu hukumu ikapitishwa kwamba wewe utanyongwa kwa sababu umeua, sheria ndivyo inavyodai, na hivyo ukachukuliwa ukawekwa ndani. Lakini ikatokea siku moja hakimu anaita tena ile kesi na anasema, nimeangalia, japokuwa una makosa, lakini nimeamua kukusamehe, ondoka, nenda. Unaweza usiamini, unaweza usiamini. Sasa je, unapotoka pale kwa hakimu kwa sababu neema imefanya kazi ukasamehewa, je, unaendelea kuua? Usitumie neema kama kisingizio cha kuleta vurugu kwa kuondoa sheria za Mungu. Unapingana na Mungu moja kwa moja. Mungu anatakia watu wake amani. Mungu anatakia, we unasema neema inatosha. Ndiyo, neema inatosha, lakini haikufuta sheria za Mungu. Ndicho hicho nilikuwa nakisema. Kwa hivyo Waebrania sura ya 8 mstari wa 10 anasema, nitaweka sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
wangu. Sasa angalia, Mungu anasema mpaka nitajitahidi, haitoshi sheria hizi kae kwenye mbao, nitasaidia niziandike kwenye moyo wako ili ziongoze maisha yako. Wewe ni mwanangu, ninakupenda mno, sitaki uhangaike, sitaki ubabaike. Nitaziandika zipate kuwa kumbukumbu kwako. Inapofika mahali pa kufanya maamuzi, upate kukumbuka ya kwamba Mungu wako amekupa mwongozo katika hali ya namna hii. Fanya maamuzi yaliyo sahihi yatakayohifadhi maisha yako na kuendeleza uhai wako. Fanya uamuzi. Kwa hivyo Mungu amefanya kila kitu. Atakusamehe makosa unapofanya. Yeye ana uwezo huo wa kufanya hivyo na kukusamehe. Anasema hivi, samahani, nitaweka sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Ana maana hii, sheria hizo ninapozitekeleza, sheria hizo zinapokuwa sehemu ya maisha yangu, ndipo ninapokuwa mwana wa Mungu kweli kweli. Si kwa maneno, lakini ni kwa sababu ya dhamira iliyo katika moyo wangu wa kumfuata Mungu wangu siku zote za maisha yangu. Sheria yake, je, iko kwenye moyo wako? Umeruhusu sheria ya Mungu iongoze maisha yako, au unaongozwa na sheria ya nchi tu na sheria ya akili zako? Ni wapi ulipo salama zaidi? Kwa sababu Mungu anakupenda. Sasa sikiliza Yesu anavyosema maneno yake katika Yohana 15 mstari wa 10. Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kuwa katika pendo lake. Yesu Kristo alishika sheria za Baba yake. Yesu Kristo alisikika akisema hivi, kuyafanya mapenzi yako ee Mungu wangu ndiyo furaha yangu. Kuyafuata mapenzi yako si mzigo, kuyafuata mapenzi yako ya kinanipa raha. Na maisha yakiwa na raha ni raha, ndio maisha yenyewe hayo, ni raha. Na hivyo ikiwa Yesu Kristo, sasa ikiwa umemkubali Yesu Kristo, na tulimsema hapa Yesu Kristo kama rafiki wa pekee, alikufa kwa ajili yako ili upate kurejea tena kwa Mungu. Ameweka njia wazi, huna haja ya kuwa wasiwasi. Hakuna rafiki kama Yesu, na tunawimba huo wimbo, hakuna. Na huyu Yesu kumfuata maana yake ni kumtii, na yeye anasema hata mimi nilitii Baba yangu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, hili litakuwepo maishani mwako bila kubabaika, ya kwamba kutii amri zako ee Mungu wangu ndio furaha yangu. Ninaweza nikashindwa leo na kesho, nikahangaika kidogo hapa na pale, lakini moyoni mwangu sheria zako ni furaha kwangu sana, kwa sababu ni kama taa. Kwenye giza ukitembea bila taa kuna kuhangaika, ukiwa na nuru unakwenda kama kawaida. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa hiki alichotupatia. Na huyu Mungu sasa ambaye anakupa miongozo ya maisha ili uishi maisha mema hapa. Kuna kitu kingine anachokisema ambacho nataka tukiangalia kwa ufupi kidogo jioni hii ya leo. Alipokuwa akiondoka akirudi mbinguni baada ya kufa hapa duniani, wanafunzi wake alipowaaga akawaambia, jamani, ninakwenda. Wanafunzi walishikwa na mashaka makubwa, wakawa na utusi tusi, ulimwengu utakuwaje bila Yesu katikati yetu? Kwa sababu Yesu alikuwa jibu kwa matatizo yetu. Nakumbuka ule wakati watu wa kodi walipokuja wakamshika, hamjatoa kodi, hamjatoa kodi. Yesu akasema, nendeni mkavue samaki. Samaki akatoa kodi, akatoa kodi. Walipoleta watu wenye pepo, wanafunzi wa Yesu wakapiga kelele, wakajaribu kutoa pepo, pepo hawakutoka. Yesu akatokea. Mama akasema, Yesu, nimemleta mwanangu kwa watoto lakini hawakuweza, wameaibika pale. Yesu akaenda akatoa aibu ya wanafunzi wake. Yesu alikuwa jibu kwa kila hali ya maisha yao. Nataka ufahamu msikilizaji, Yesu hata leo ni jibu kwa matatizo yako yote. Bado ni jibu. Na ikiwa aliweza kuwa jibu akiwa mwanadamu, akiwa mbinguni atashindwaje? Mkabidhi Yesu maisha yako, mkubali, mkiri, mtii, mfuate. Yeye ni jibu kwa matatizo yako yote. Mpaka leo ana hamu hiyo na ataendelea kuitakaza.
Kwa hivyo wanafunzi walipoingia mashaka, ndipo akasema usemi huu katika Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna nini? Mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Basi mimi nakwenda, na nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribisheni kwangu, kwa sababu Kristo amekwenda kuandaa mahali, ili nilipo mimi, Yesu anasema, na wewe msikilizaji uwepo. Haleluya! Mungu wako Yesu Kristo Mwokozi wako wakati wote ana tamaa kubwa ya kufanya maskani pamoja nawe. Ulipoharibu katika bustani ya Eden, mambo yamechakaa. Leo tuna majangwa, hakuna uzuri, unapungua, magonjwa yanatupata, tunahangaika. Anasema ninakutengenezea mahali pengine tena. Upendo wa pekee huo. Ikiwa unahangaika ni kwa kitambo tu, ninakwenda, nitarudi tena nikuchukue mahali nilipo, kwa sababu mahali nilipo ndipo ninapotaka uwepo na wewe. Unajua, rais wa nchi akisema maneno kama haya ya kwamba nilipo na wewe ndio ninataka uwepo, utakataa? Ni mahali pazuri unakwenda. Sasa huyu ni Mungu wako, anasema nilipo nataka na wewe uwepo. Mbinguni ni mahali halisi. Mbinguni ni mahali halisi penye uzuri na utulivu na raha isiyoelezeka kwa fikra za kibinadamu, kwa sababu tumezoea shida na taabu. Hata ukisoma unaweza usiamini, hivi ni kweli kuna mahali palivyo kama hapa? Lakini ni kweli, kwa sababu anayepafunua ni Mungu mwenyewe. Wanadamu wameonyeshwa pia katika njozi mbinguni ilivyo. Katika Ufunuo utaona na Ezekiel. Isaya 11 mstari wa 6 anasema hivi, mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo, uliona lini? Na chui atalala pamoja na mwana mbuzi, na mtoto mdogo atawaongoza hao. Chui atawaongoza, simba atawaongoza, watakaa pamoja, hakuna wa kumdhuru mwingine. Patakuwa ni mahali pa kupendeza panapotamani. Maisha ya namna hiyo yatakuwa maisha ya namna gani? Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Hakuna maradhi, hakuna kifo, hakuna dhiki, hakuna ajali, hakuna mambo yote tuliyoyazoea hapa ambayo yanatufanya tukalia kila siku, tukaomboleza kila siku, tukawa na machungu yakatufanya tukashindwa kuamka asubuhi, tukashindwa kwenda kazini. Havitakuwepo tena. Isaya 35 mstari wa 5, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa. Hakuna vipofu mbinguni. Walio vipofu macho yatafunguliwa. Walio vilema watasimama na kutembea. Maradhi yaliyokusumbua na makovu uliyobeba yatatakaswa. Haleluya! Utarejeshwa katika hali yako ya Edeni tena, katika uzuri ule. Ndio tamaa ya Mungu. Masikio ya viziwi yatazibuliwa, ndipo mtu aliye kilema ataruka ruka kama kulungu. Haleluya! Taabu hiyo na dhiki yake itakwisha kabisa, na ulimi wake aliyebubu utaimba tena. Haleluya! Utaimba tena. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Ni mahali ambapo Mungu amekuandalia, si kwa kauli ya mwanadamu hii, si utunzi huu, ni kwa kauli ya Mwenyezi Mungu ambaye anasema nimekwenda nitakuandalia mahali. Hapana mahali hapa duniani palipo kama hapo. Kule hakuna makufuli. Haleluya! Hakuna makufuli, kwa sababu hakuna mwizi, hakuna kuibiwa, hakuna bunduki, hakuna kuuawa, hakuna kifo. Ni mahali pa kuwepo hapo, na unachagua sasa. Anasema katika Isaya 65 mstari wa 21, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine, kama inavyotokea hapa, ukakuta mashamba yote wamefyeka mahindi yako na wamebeba. Haitakuwepo hata kidogo. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi, asema Bwana. Bwana amekuandalia nyumba mpya.
Sijui ya Mungu aliyoitengeneza itafananaje. Ikiwa maua yanafanana hivi, ikiwa baadhi ya wale samaki wana rangi ya namna ile, ikiwa miti ina ladha ya namna hii, nyumba aliyoitengeneza Mungu itakuwaje? Watoto, sijui kama tutacheza ile michezo tuliyozoea kucheza. Ndipo mahali penye raha, furaha ambayo haikatiki, furaha ambayo haikatiki kabisa, ulimwengu ulio mkamilifu. Hapa ni mahali pa kuwepo. Hapa si mahali pa kukosa, msikilizaji, si pa kukosa. Kwa sababu nikwambie hivi, wapo waliotangulia wanadamu kama sisi. Eliya yuko mbinguni, Musa yuko mbinguni, Yesu yuko mbinguni. Mbinguni ni mahali halisi, na Mungu amefunua ili akwambie hivi, akutamanishe na kukuambia huna sababu ya kuhangaika. Unajua maisha haya tunahangaika ili nijenge nyumba, ili niwe na gari. Kule mbinguni hakuna magari, huhitaji. Ukipiga tu mabawa hivi umekwenda. Zamani kidogo niliota ndoto zikawa zinanihangaisha. Nikilala nina uwezo wa kupiga hivi nikapaa. Sasa nikipaa kule juu nalala hivi natazama huku chini, panapendeza, panavutia. Namba nikitaka kunini kupanda juu, sijui nafanyaje mkono, panda juu zaidi, namba kuzuri kuzuri kabisa, napata raha. Nikiamka niko kitandani. Lakini najua siku moja nitapaa. Siku moja utapaa. Na hutakuwa na haja ya baskeli wala utakuwa na haja ya pikipiki. Utakuwa haja ya tukutuku wala utakuwa na haja ya ndege. Hutakuwa na haja ya mafuta, kwa sababu Bwana atakupa huo uwezo. Kuna raha za namna gani ambazo Bwana amekuandalia? Kwa nini ukakosa? Kwa nini ukakosa hiyo raha Bwana anayokuandalia? Tazama, Yesu alisema, ninakwenda nitarudi tena ili niwachukue mahali nilipo na ninyi mwepo. Je, unajiandaa kuwepo mahali Yesu alipo?